Bana, sana sana kwako wewe ambao unazidi kutupa company kwenye E-News ya EastAfricaTV. Pia tunatoa salute ya kutosha kwako wewe ambao umegonga selfie hivi karibuni, kuna gonga Coca-Cola yako kama kutuonyesha support kwamba una roll na sisi, kwa sababu sisi tuna roll na tuna ball na Coca-Cola.
Yeah.
So endelea kusisimuka na Coca-Cola. Hii ni E-News, mimi naitwa Sam.
Bwana, mimi naitwa Suzy aka Suri, karibu sana na leo tumekuandalia mastori mob aisee kwenye ENEWZ EastAfricaTV, bila kusahau kwenye KKM kutoka katika mitandao. Pia kuna kitu ambacho kimekiki sana mtandaoni, kaa hapo hapo kwa sababu E-News ndio kwanza tunaanza bwana. Karibu sana na sana na sana na sana.
Yes, of course usikose story zote zile kutoka Bongo. Young Dee anatupa tofauti. Je, yeye ni baba au yeye ni baba mzazi?
What?
Ushanisoma.
No, mtoto wangu mimi yuko nyumbani, yuko na mama yangu kabisa, labda kama nimemtelekeza yeye, lakini mtoto yuko salama kabisa.
Lakini pia Izzo Bizness anajibu zile tetesi kwamba amepotea kwenye game kwa sababu ya kolabo kibao ambazo anazifanya na Abella Music kwenye kundi lao la The Amazing.
Aha.
Naangalia kwamba nililenga watu 10, watu 6 wamecheka, na wawini vipi hao wanne wacheke wote?
At the same time pia tuko na wakazi ambao yeye anaizungumzia SSK, sisi sio kundi, lakini pia kwa nini One Day Incredible hajasajiliwa kwenye kundi hilo.
Wala Nikki Mbishi
Unajua, ukitaka kujua jamii ina tatizo la madawa kulevya ni kwamba utajua idadi ya wasanii ambao wanaumwa wana tatizo la madawa, ndio utajua jinsi gani jamii imekuwa affected.
Stay tuned for that, of course, kwenye E-News ya EastAfricaTV ni time ya KKM kutoka katika mitandao.
kutoka katika mitandao. Yes.
What's trending in Bongo, tuko na hii clip ambayo of course ni miongoni mwa clips ambazo zina trend kwenye Instagram pages za watu tofauti ambao wanapenda Bongo Flava.
Inamwonyesha Hechi Baba.
Hapa tunamuonyesha H Baba ambaye ana kauli tofauti kuhusiana na wasanii wa Bongo Flava. Alafu tunakuja tena kumsikiliza tena Harmorapa ambaye ana kauli tofauti.
Huku Harmorapa.
Alafu pia tunamsikiliza mzee wa kutupia, mzee wa kuvaa,
Dog. Mzee wa kupendeza, Dogo Janja.
Dogo Janja, man.
Yeah.
Of course ni KKM kutoka katika mitandao. Enjoy that video clip kutoka sisi wenyewe E-News.
Yaani neno wasanii wengi alipo, wanamuziki feki ndio wengi, sio wasanii.
Waga mimi siku zote nasemaje kwamba kiki waga zinanifuata. Mimi sizitafuti kiki wala siziandai kiki.
Ukiangalia kama tukio la kutolewa bastola, yeye alienda pale akakimbia, hamna mtu anaweza kukaa mbele ya mashine. Watu akaichukulia ile kama kiki, anaenda hamna.
Yes, kwenye E-News Shortback leo tunamwangalia au tunaangalia maisha ya legend wa muziki wa reggae, namzungumzia Bob Marley, of course.
Bob Marley ambaye siku kama leo ndo aliaga dunia, right?
Yes, kwenye siku kama leo alifariki na miongoni mwa vitu ambavyo naweza kusema kwamba anakumbukwa tunapomzungumzia Bob Marley ni kwamba Bob Marley hajawahi kuangalia mali na vitu ambavyo unamiliki kama mafanikio. Bob Marley ameangalia mafanikio ni kuishi kwa muda mrefu kwa kuinspire watu. Umeshaelewa? Kitu ambacho no, kuinspire watu kupitia jambo lolote ambalo wewe umeshawahi kulifanya na kubadilisha maisha ya watu.
Kupitia mziki wake, right?
That's Bob Marley.
Okay.
So mpaka leo watu wanasikiliza mziki wake na bado mziki wake unawagusa na bado wanakuwa inspired, wanaguswa na muziki wake, na hayo ndio mafanikio ambayo alikuwa anazungumzia Bob Marley.
Hii ni E-News Short Back. Imetimia miaka 36 sasa tangu kifo cha mfalme wa muziki wa reggae tokea Jamaica, Robert Nesta Marley aka Bob Marley, aliyefariki Mei 11 mwaka 1981 akiwa na umri wa miaka 36 tu. Bob alifariki kwa kuugua kansa ya ubongo, mapafu na tumbo. Bob Marley alizaliwa Februari 6 mwaka 1945 na kuanzia mwaka 1963 alijitambulisha vyema duniani kote na kuiweka reggae kileleni. Bob na The Wailers wakiachia ngoma kali nyingi zenye ujumbe mzito wa kuhubiri upendo. Bob Marley alionyesha uwezo mkubwa na wa ajabu katika uimbaji na uandishi wa mashairi pamoja na upigaji wa gitaa. Kutokana na kuwa na uchotara, kwani baba yake alikuwa ni Mwingereza halisi, Bob Marley aliishi akibaguliwa katika mitaa ya Kingston, Jamaica, wakimuita The White Boy. Inaaminika kuwa ubaguzi huu ndio uliojenga moyo Bob Marley katika misingi ya kuhubiri upendo na kukemea ubaguzi. Maisha yake ya mwezi mmoja gerezani baada ya kukamatwa kwa kesi ya bangi, nayo pia yalimjengea tabia kuandika nyimbo nyingi zenye ujumbe wa masuala ya kisiasa. Pamoja na upendo mkubwa aliohubiri kwa dunia, mitaa ya Jamaica ilimwogopa Bob Marley ikiamini ni mtoto wa ghetto ambaye si wa kumtania hata kidogo, na alipewa jina la Tuff Gong likithibitisha ubabe wake.
Ni E-News Short Back, Jamal the Point 5.
Bana, asante sana kwao Coca-Cola na Mashavu ambao wanatupa kwenye E-News ya EastAfricaTV. We keep on rolling and we keep on balling na Coca-Cola, so endelea kusisimuka na Coca-Cola.
Yes.
B-Ball Kings ni Sprite B-Ball Kings.
Yes, Sprite B-Ball Kings, ambapo usajili wa kwanza kabisa utakuwa ni siku ya tarehe 13, siku ya Jumamosi, kesho kutwa tu hapo. Unaweza ukafika pande za Kibo Complex Tegeta, ukaenda ukajisajili au ukasajili kundi lako ili kuweza tu kuwania zile shilingi milioni 15. Hey!
Yes, of course, 15 million kwenye meza kwa ajili ya ile timu ambayo itashinda Sprite B-Ball Kings 2017 kutoka Sprite, East Africa TV na East Africa Radio.
Yeah. East Africa Radio.
So show up na timu yako mjisajili, and that's how we roll. Young Dee, Young Dar es Salaam.
Yeah?
Ulikuwa unamfahamu kama Paka Rapper. Sasa hivi anajiita Paka Rasta. Umeona bana, kwa sababu ya hivyo yani.
What? Kwa sababu ya zile rasta.
So this time kupitia E-News ya East Africa TV, Young Dee amekuwa akikutana na tuhuma nyingi kwamba yeye ni baba na sio baba mzazi.
Yes, na inavyosemekana kwamba Sam sasa hivi Young Dee kamchukua mtoto wake kampeleka kwa mama yake mzazi ili amlee. Sasa hapo nimekuwa nikijiuliza kwamba je, ni kwamba baby mama yake ameshindwa kumlea yule mtoto au what's going on?
No, basically palikuwa pana misunderstanding hapa kati, walikuwa hawaelewani na baby mama yake, umeona bana. So labda Young Dee alikuwa ha play part yake kama mshua, alikuwa ha play part yake kama baba. So Mamisa akaona kama baba na hii tatizo, so tafute njia gani ambayo tunaweza tukamlea huyu mtoto akawa kwenye mazingira mazuri na kwenye mikono salama muda wote, lakini pia akae mbali na matatizo yetu ambayo tunakutana nayo kama vijana.
All right. Kama wazazi pia, yeah.
So mwisho wa siku Young Dee akamdondosha mtoto wake kwa mama yake mzazi. Kupitia E-News ya East Africa TV anatoa maelezo zaidi.
No, mtoto wangu mimi yuko nyumbani, yuko na mama yangu kabisa. Labda kama nimemtelekeza yeye, lakini mtoto yuko salama kabisa. Na yeye mwenyewe sijamtelekeza kwa sababu ni mzazi mwenzangu. Kwa hiyo labda kama yeye anasema hivyo, kitu ambacho mimi sijawahi kusema chochote. Kwa hiyo labda ni lazima kusema, na mpaka niseme labda imeshafikia kwenye point ya kusema. Kwa hiyo sidhani kama kuna kitu chochote. Unajua siku zote media zinapendaga tu kutafuta story, mradi iwe story, ipewe title pale, yeah, it trend.
Ni mapema sana mtoto kuchukuliwa kuwepo nyumbani kwenu. Wewe unadhani ni muda mwafaka kumchukua mtoto kwa sasa hivi?
Sijamchukua mtoto, yuko pamoja na mama yake, unajua. Kwa hiyo wako pamoja nyumbani kwetu. Sasa unaposema hivyo, it doesn't make no sense. Umeona? Na ni vizuri kwa sababu mimi naamini kwenye malezi ambayo nimelelewa mimi. Kwa hiyo ningependa mwanangu pia apate ile misingi fulani ya kiimani ya kimungu, unajua. Kwa hiyo ndio maana yupo karibu na mama, na bibi yake ambayo ni mama yangu. Kwa sababu pia yule mzazi mwenzangu alifariki, mamake alifariki kipindi mjamzito. Kwa hiyo hana mtu ambaye angeweza kumwangalia kwa upande wake. Kwa hiyo inabidi aje kwa upande huko.
Technical question. Na kwa nini akae na mama yako? Umeshindwa kukaa na mtoto wako wewe na familia yako?
Mimi siwezi kulea, mimi sijui kuona, mimi sijui ulezi. Sijui mimi mwenyewe nimelea, mimi kulea sijui. Mimi muda mwingi niko studio, unajua, kwa hiyo ku keep up with the family matters. Mimi kwangu I'm too young for that, man.
Tu yangu, lakini una mtoto.
Yeah, young daddy.
Nimemwona karibu akiwa na Amber Lulu. Unafurahia uhusiano wao wa karibu?
Ambao si mshikaji. Mzee, maisha ndo haya haya mzee. Mimi ni washikaji wale ni yule wale, unajua mimi hivyo vitu siviangalii kwa perception ya Kiswahili naweza nikasema. Kwa mimi kila mtu namheshimu kwa sehemu yake, unajua. Kwa hiyo siwezi mimi nikabadilisha uhusiano wa mtu kwa sababu ya situation inayopita kwa muda fulani, unajua. Kwa hiyo kila mtu nitampa heshima yake kwa sababu toka tumeanza kufahamiana hatukuanza kuangaliana kwenye nini kitatokea baadaye so that tutofautiane. So mimi hapa naendeleza uhusiano ambao nilikuwa na watu wote toka awali. No matter kwamba situations zimechange, kama labda tulikuwa hatu roll kwa style sasa hivi inabidi roll hivyo, lakini urafiki bado utabaki kwa pale pale.
Kama utani.
Mshikaji tu. Na pia wao wawili ni washikaji.
Na walikuwa wote watu wako.
Mimi ni washikaji wale ni yule wale, unajua mimi hivyo vitu siviangalii kwa perception ya Kiswahili naweza nikasema.
Eh?
Mimi ni washikaji wale ni yule wale, unajua mimi hivyo vitu siviangalii kwa perception ya Kiswahili naweza nikasema.
Technical question. Na kwa nini akae na mama yako? Umeshindwa kukaa na mtoto wako wewe na familia yako?
Mimi siwezi kulea, mimi sijui kuona, mimi sijui ulezi. Sijui mimi mwenyewe nimelea, mimi kulea sijui.
Eh?
The Amazing ambalo yupo Izzo Bizness pamoja na Abella Music sasa hivi limekuwa linafanya vizuri sana kwenye industry, lakini kumekuwa kuna maoni tofauti ya mashabiki kwamba inawezekana kwamba Izzo Bizness sasa hivi anapotea kabisa kwenye game ya muziki, yani sio Izzo Bizness ambayo tulikuwa tunamjua way back, right?
True that, of course people are missing Izzo Bizness. Kuna ladha fulani hivi kutoka kwa Izzo ambao baadhi ya mashabiki wake wameimiss. So pia wameona wameshindwa kujizuia, wakaamua kumweka wazi kwamba bana Izzo, kama umepotea au unabuma na issue zingine kaa hizo.
Unazingua hivi.
Of course Izzo Bizness is doing his thing, he's doing his game. Yeye anajua anapoelekea na mwisho siku ndo mziki wake ambao anataka uende hivyo.
Yeah. Lakini pia mashabiki sometimes huwaga wana point.
Yeah, of course mashabiki wana play part fulani hivi kwenye mziki wako na kwenye maisha yako.
Yeah.
Kwenye E-News ya EastAfricaTV tumezungumza na Izzo Bizness kuhusiana na hii kauli ya baadhi ya watu ambao wameitupia Instagram kwamba homeboy anapotea.
Anapotea.
Huwezi ukamwamulia mtu kitu cha kusema, na kila mtu ana mtazamo wake. So when you say that, niko hapa mimi naangalia wafuasi wangu nyuma, my mom she's smiling, my daddy is smiling, my family, my team, au sio? Leo niko kwenye TV kubwa kama hii nafanya interview. So what are you talking? Ina maana isingekuwa level hizi, kwa nini niko East Africa?
Kwa hiyo anayesema umebuma unamwambiaje?
Aendelee tu kusema, mimi sina cha kumwambia kwamba bwana umebuma sio ya hizo hizo ya. Yeye ni mtazamo wake, mimi siwezi kuingilia mtazamo wako. Tuko tofauti, alafu mimi sipo kwa ajili ya kukufurahisha wewe. Naangalia kwamba nililenga watu 10, watu 6 wamecheka, na wawini vipi hao wanne wacheke wote? So that's my plan yo. Yeah.
Okay, Izzo unaaminika kuwa msanii unayevaa vizuri na kupendeza zaidi Tanzania. Kuna kauli ya dogo mmoja anaitwa Dogo Janja, anasema yeye ndo anavaa vizuri kuliko wasanii wote Tanzania. Wasanii wa Bongo wengi wanavaa marangi mengi, hali ya kwamba akitokea kinyonga anaweza akajibadilisha mpaka akazimia. Wewe hili unaliongeleaje?
Yeah, dogo anavaa. Kweli anavaa, na kama hizo rank anazosema yeye yupo, hata mimi nakubali kwa sababu naona dogo anavaa, anatisha. Ni mdogo wangu, tunakutana, tunaongea, tunabadilishana mawazo. Kwa hiyo kwa saizi naweza nikasema kweli dogo anatupia.
Na kafikia level zako?
Mimi sidhani kama anatupia. Mimi nahisi tu navaa simple. Sidhani. Ila kuna watu ambao tunajua wanatupia. Kwa hiyo katika kundi hilo pia dogo anatisha.
Kwa unataka kuniambia Dogo Janja kavuka level zako za kuvaa?
Yaani hili swala ndio unaniambia kama mimi najua kuvaa sana. Ila mimi naona anavaga simple.
Bana, tuko na Coca-Cola muda huu ni E-News ya EastAfricaTV SSK.
Yeah, sisi sio.
Kundi sisi sio kundi, lakini ni kundi jipya la wasanii wa hip hop ambao of course point yao basically ni kuhakikisha kwamba wanafanya mziki wenye ujumbe mzuri, lakini pia like 50% ya mapato ambao watakuwa wanapata hawa washikaji watakuwa wanarudisha kwa jamii ambayo imewazunguka.
Yeah, hip hop.
So we gotta give a shout out kwa wakazi Sijamoka, we gotta give a shout out kwa PDMC, lakini pia we gotta give a shout out kwa Zaid, right?
Yeah, sure. Yo. Aha, lakini pia nahisi watu wengi sana walitegemea katika kundi hili atakuwa ni Nikki Mbishi au One The Incredible, lakini imekuwa tofauti na watu walivyokuwa wanategemea.
Shoot out, of course. Yeah, ni rappers wakali. We talk about Nikki Mbishi, talk about One Day Incredible, ni miongoni mwa wasanii ambao wangefaa kuwepo kwenye hili kundi.
Yeah, very true.
Tumezungumza na wakazi kuhusiana na hawa wasanii wawili kutokuwepo kwenye hili kundi au kutokusajiliwa kwenye SSK.
Hapana, Nikki Mbishi hatukufikiria kuwepo kwenye kundi, ila kiukweli actually One Day Incredible alikuwepo kwenye original SSK, kwa sababu kama nilivyosema idea ya SSK imetoka kwenye wimbo wa Sijamoka ambapo niko mimi, Zaid, PMC, One Incredible na Ibra Nation. Kwa hiyo alikuwepo idea. Kitu kimoja kilichotokea ni kama nilivyosema, kwa sababu ya mambo ya kibiashara ilibidi yeye kidogo akashindwa kuwepo, kwa sababu kama unakumbuka muda si mrefu wakati tunaandaa SSK, sisi sio kundi, kama vile na yeye Nikki na Stereo wakaanzisha kitu kinaitwa Sisi. Sasa ikawa kama vile kibiashara haito make sense, huko kuna magroup mawili yote yanaanza na Sisi, na sisi kujiita sisi sio kundi, mtu mwingine anaweza akashindwa kusema SSK akasema tu Sisi, so kibiashara inaweza make sense. Na kwa hiyo tukasema basi kama hii itakuwa hivyo, basi itabidi yeye kidogo asihusike huko ahusike kule, lakini kama sisi sio kundi I mean ile yao walioanzisha haitokuwa kundi kweli, so to speak, inamaanisha maybe anaweza aka return kwenye group. So na tunafanya kazi yani, kwa sababu it's like sisi tumekuwa tunafanya kazi pamoja kwa Amka Mtanzania, kuna nyimbo nyingi sana, hata kwenye albamu yake yupo mwenyewe, kwenye albamu yangu binafsi One yupo, so huwezi kujua. Na juzi tu weekend tumefanya show da live, tulikuwa naye One The Incredible, mimi perform kama mimi, akaja P na zaidi, alafu tukamuita One. So we don't know what the future holds, sababu hata Sijamoka ni member ambaye ni silent, ni invisible, so in the future inawezekana akaongezeka member mwingine, au maybe huwezi kujua producer akabadilika akawa producer mwingine, kwa sababu album nzima imefanywa na Sijamoka. Maybe SSK itakuwa ni kwamba tuwe album nzima inafanywa na producer aina moja, sio lazima awe Sijamoka, so you never know. Tulivyo misingi mingine tutaijenga kama tunavyoenda mbele, lakini kufanya kazi na kina Nikki na One, hiyo itakuja pia, kwa sababu tunaweza tukafanya SSK featuring them au hata akawa members in the future depending on support tutaipata kubwa kiasi gani ya kundi, na vile vile kundi litakuwa kubwa kiasi gani, na kujua kwamba tunahitaji kufanya mabadiliko gani.
Cheche leo
Tuko na topic.
tunaangalia hii tabia au naweza nikasema hii swaga au naweza nikasema ile mikogo ya baadhi ya watu maarufu kupiga picha wakiwa wajawazito. Ni watu maarufu, wanawake maarufu, umeona bana, wake za watu maarufu, umeona bana, huwa wanachukulia advantage kwamba pale ambapo wanategemea mtoto wanakuwa na ujauzito, wanafanya photoshoot kali. Sometimes wanawake hao huwapa nafasi wanaume zao pia kuonekana kwenye photoshoot, lakini sometimes pia wanafanya photoshoot wenyewe.
Kuna mwingine mwanaume wake naye ana kitambi na yeye mwenyewe mjamzito, basi wanapiga wote picha matumbo wazi, basi unaweza kusema hey, what's really?
Mastaa wa Bongo wa kike kupiga picha na yani wanaonyesha tumbo wakiwa na mimba sio maadili, kwa sababu Waafrika na Watanzania kwa ujumla hatukogi hivyo yani.
Inawezekana labda hiyo mimba alikuwa anaingojea miaka mingi sana, kwa hiyo anaona kama akapata bahati. Kama yeye kwake yeye anaona ni vizuri kupiga hivyo alivyo, sawa, lakini angalia kabisa nyuma ana watu wangapi ambao wanamtazama yeye kama role model.
Huwezi kumuonyesha kila mtu tu kwamba ni mjamzito. Hata ukivaa nguo ya kawaida utaonekana tumbo. Tumbo halifichiki.
Msanii mwenyewe au mtu maarufu yote akipiga picha, kuna aina mbili anazopata yeye, labda kuna faida anazopata yeye. Wakati mwingine anaweza kuwa labda anataka kazi yake aachie, kuna kazi anataka aachie, au kuna project ambayo anafanya kwa wakati ule, labda anahisi akifanya hivi basi watu hata akitoa kazi yake watu watamchukulia vizuri kwa sababu amefanya hivyo.
Sio kimaadili tu, hata kidini, kisheria, kimtazamo wangu si maadili, kwa sababu mimba ni kitu cha kawaida. Unaweza ukavaa dela lako na ukaonekana uko smart, lakini kupiga picha na tumbo lako kiukweli unaweza ukatisha watoto.
Bana, asante sana kwa kweli ambao umetazama show. I hope umeenjoy show na issue zote ambazo tumezungumzia kwenye show. Asante sana kwa Coca-Cola na mashavu ambao wanatupa air day, air day, E-News, EastAfricaTV, Monday to Friday. It's your boy Sam right here.
It's your girl Suri. E bwana, pia picha zako za Halo 5 hakikisha unaweka mkono wako hivi. Lakini pia unaweza pia ukatuma video yako ukiwa uko na washikaji zako mnakunywa Coke nini, alafu mnatupia vidola nini, Halo 5 nini, alafu inakuwa mzuka zaidi. Bwana, design kama sisi tumemaliza and we have to go.
That's how we roll, yo. We out. Kama vipi?
We out.
Enjoy your day. Play safe, yo.
Oh yes, design kama hainaga makeke hivi tumeuanza mwaka 2017 hivi yani. Bana, mimi naitwa Suzy, karibu tena kwenye Halo 5 kupitia EastAfricaTV. Alright, huyu hapa ameanza kwa kusema hello, anaitwa Anai from Moshi, anawapa hai watazamaji wote wa E-News Halo 5. Huyu hapa anaitwa Doto, anapenda sana kumsalimia kaka yake ambaye yuko mkoani Kigoma na wadau wake wote wa Facebook. Ah? Bana, huyu hapa ameanza na hello, anaitwa Amiri, anampa Halo 5 mke wake anaitwa Sasha na washikaji zake wote wa Mbagala ZKM. Anawaambia Halo 5 ni noma sana. Alright, ni kama tumemaliza hivi, ila kumbuka kwamba wewe pia unaweza ukatuma picha zako na video za Halo 5 kupitia namba ambayo unaiona hapo kwenye kideo chako. Bana, mimi naitwa Suzy.
E-News.